Kwanza ni kutambua mageuzi ambayo chuo kimeyafanya kwa maana ya kupanua wigo wa mitaala, lakini kufikia maeneo mengi ya usafirishaji, kuanzia usafiri kwa njia ya barabara, kwa njia ya reli, anga, kwa njia ya maji, lakini pia kwa njia ya bomba, kwa maana ya pipeline. Lakini pia na jinsi wameongeza wahitimu ni wengi, na tumeshuhudia wahitimu wao uwezo wao kwenye maonyesho ambayo walikuwa wanafanya hapa kabla tujaingia kwenye kongamano. Kwa hiyo ni kubwa sana. Na kila pili, sisi ili kuwatia moyo hawa wanafunzi tumetoa zawadi kwa mwanafunzi bora ya shilingi milioni 1 kwa mwaka huu. Na pia tumetoa nafasi za ajira ya muda, yani mazoezi, wanafunzi watano kwa mamlaka yetu, wale ambao pia ni wanafunzi bora ambao watakuwa tayari, tutawachukua tukae nao mwaka mzima kwa ajili ya kufanya mazoezi wakati wanatafuta ajira. Wanaweza kuajiriwa na mamlaka au kwingineko, lakini wapate uzoefu baada ya kukaa mtaani na kutafuta kazi. Na yote ni kwa ajili ya kuwatia moyo vijana ambao wanasoma hapa kwamba wanapokuja hapa wajitahidi wafanye vizuri, kwa sababu fursa mbele ziko nyingi sana kama ukijiweka vizuri.
Na leo ni kongamano la wahitimu wa Chuo cha Taifa cha Usafirishaji, kongamano la 9. Sasa katika mwaka huu wa masomo tunategemea wanafunzi wapatao 2700 wanahitimu. Kwa hiyo kwa mara zote kongamano hili huwa linatangulia mahafali, na kongamano hili kwa kitaalamu wanaita convocation. Kwa hiyo tuna wahitimu ambao walishamaliza, tunawaita alumni, ambao pia wamefomu shirikisho la Chuo cha Taifa cha Usafirishaji cha watu waliomaliza. Kwa hiyo kongamano hili huwa linakuwa kama special ambalo linawaunganisha hawa wanaomaliza mwaka huu kwenda kuungana na wenzao ambao walishamaliza NIT na kuingia kwenye ule umoja ambao ni wanafunzi waliomaliza Chuo cha Taifa cha Usafirishaji. Na katika kongamano la leo kuna mambo mengi huwa yanafanyika. Kama nilivyosema, ni kongamano rasmi kwa ajili ya kuweka kama ndio mwanzo wa hawa kuingia kwa wenzao waliomaliza huko nyuma, lakini huwa tunafanya mambo yafuatayo. Kitu cha kwanza, huwa tunawaambia umma ni nini Chuo cha Taifa cha Usafirishaji kinafanya. Na kama nilivyosema kwenye hotuba yangu pale ndani kwa niaba ya mkuu wa chuo Profesa Mganilwa kwamba Chuo cha Taifa cha Usafirishaji kilianzishwa na serikali na ni chuo cha serikali kama mnavyofahamu, kwa ajili ya kuzalisha wataalamu watakaotumika katika kuongeza uzalishaji katika sekta ya usafirishaji. Na ninapozungumza sekta ya usafirishaji hapa ninazungumza katika njia zote tano. Njia tano maana yake ni barabara, ni reli, anga, tunazungumzia maji pamoja na mabomba. Sasa hiki ni chuo ambacho serikali inategemea tutoe kozi za muda mfupi na muda mrefu. Na sasa hivi kozi za muda mrefu tunazo mpaka za uzamili ambazo ni masters course. Sasa leo hii na katika mahafali hii au hii send off, tunaita send off convocation, tunawapeleka kwa wenzao hao waliomaliza, tunawatoa ambao wa kozi ndefu mpaka kozi ya masters. Na katika kongamano hili pia tumealika wadau. Pamoja na mambo mengine tunayoyafanya, huwa tunatoa zawadi kwa ajili ya kumotisha wanafunzi waliofanya vizuri. Na niseme kwa ufupi tu, kuna mashirika mbalimbali ya serikali kama ATCL, LATRA nao wanashiriki kutoa hizo zawadi. Na pia kuna mashirika binafsi kama mnavyoona Simba hao Logistics nao watatoa zawadi. Lakini haya yote yanayofanyika ni kwa ajili ya kumotisha wanafunzi ili waweze kufanya vizuri. Lakini sio hivyo tu, nitumie nafasi hii pia kuwaambia kwamba usafiri wa anga tunategemea mwezi wa 12 au wa kwanza ndege zetu mbili za mafunzo ya upilot zitaingia hapa Tanzania, na nafahamu kabisa mwezi wa kwanza au wa pili tutakabidhiwa rasmi na serikali, na naamini na nyinyi mtaitwa. Lakini haya yote tunayoyafanya ni kuhakikisha Chuo cha Taifa cha Usafirishaji kinatimiza lile lengo la uanzishwaji wake. Serikali ina invest kwenye miundombinu na kwenye kununua ndege na kununua meli na ujenzi wa meli, lakini sisi kama Chuo cha Taifa cha Usafirishaji, serikali inatuangalia tu invest kuzalisha hao watumishi wenye sifa ambao watasaidia kuendesha hiyo miundombinu ambayo serikali inajenga.
Cha msingi tunachojivunia NIT kwamba tumeshatoa Wahitimu wengi sana sekta mbalimbali za usafirishaji, kuanzia watawala ambao ni management professionals, mainjinia, na kikubwa zaidi naweza kujivunia hata upande wa usalama barabarani. Tumefundisha vijana wengi wametoka hapa wamemaliza kozi za automobile engineering na wengine wamemaliza ukaguzi wa magari. Na sasa hivi vijana wetu wengi utakuta ni ma-RTO mikoani huko, wote waliomaliza diploma na advanced diploma ya automobile engineering, kwa sababu tulikuwa tunawafundisha pamoja na hiyo kozi ya automobile engineering, lakini tulikuwa na kozi maalum ya ukaguzi wa magari.
Na leo tumepanga kutoa zawadi kwa wanafunzi bora 7 katika fani mbalimbali ambao tutawapa zawadi katika viwango mbalimbali, lakini pia tumepanga kuwapa nafasi kwa ajili ya internship kwenye kampuni yetu. Na hii sio mara ya kwanza. Wako wengine pia tuliwachukua mwaka jana pia na wanafanya vizuri, na tumeona kwamba kwa kweli chuo kinazidi kuboresha huduma za elimu yake kwa wanafunzi wake na kinapata wanafunzi ambao ni bora. Kwa hiyo ndio sababu kubwa zaidi ambayo sisi imetuleta na tumekuja karibu watu 8 kuonyesha umuhimu wa tukio hili na umuhimu wa taasisi yetu kwa chuo cha usafirishaji.